Endapo wewe umepata mtu ambaye umeona ati kwamba huyu atani manage mimi.
List atanifikisha mbali.
Ya, niambie mimi. Mimi nishafanya vitu vingi. Niambie tu mimi, usiogope. Niambie brother, nimepata hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Basi mimi nitakaa na wewe chini, nitampigia manager, naambia bana, fanya misingi hii, peleke dogo aende hapa, peleke dogo mfikishe hapa, usimwangushe.
Naam, niite Mr. Official Lorenzo Mnyama Ochi, mtangazaji wa EPA TV, heneza popote amani. Then kwa siku ya leo tunawaletea update yetu nzuri ambayo tunakwenda kupiga na msanii mmoja ambao wanafanya vizuri hapa kwetu. So kaa chonjo kusikiliza matamu kutoka kwake. Naam, so Blaza ndo kama huyo hapa mnamuona kwenye mic zetu, kwenye kamera za EPA TV. So tupo naye, atajitambulisha na mengine yanafuata. Blaza vipi?
Kama kawa bro.
Amani. Shosho.
Nakubali.
Kwa majina unaitwa nani? Labda ndugu zetu wa EPA ni kwa mara ya kwanza kuona kwenye kamera za EPA TV, labda wanaweza kukufahamu.
Hapo la Thomas, President of brand kubwa aka Mr. Osama Bin Laden.
Mr. Osama Bin Laden.
Yeah.
Kwa majina ya nyumbani, labda ni majina ambayo unafanya ni ya kazi, labda kwa nyumbani majina unafahamika kwa jina gani?
Nyumbani jina la kizalikiwa au jina gani?
Ya jina ambalo ulipewa na baba mama. So kitu kama hicho.
Emmanuel, naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Kwa jina la Polite ni jina tu lingine kama hilo.
Unajua kwenye kazi, endapo ukiwa kwenye kazi inabidi utenge jina fulani ambalo Wanyamwezi watakuwa wanakuita mtaani. Kwa naitwa Polite mtaani, nyumbani waniita Emmanuel.
Na lilikujaje jina la Polite?
Polite ilikuja nafikiri kitambo sana. Kuna rafiki yangu aliniambia bana, kuna jina fulani nimepata hivi kali. Rafiki yangu sasa hivi hatupo naye, aliniambia kwamba Polite inaweza kuwa kali sana. Kweli nikakaa kama ina sound vizuri. Nikapenda na nikaona ni jina ambalo unaweza ukalitafuta huwezi kupata popote, utaipata kwangu tu hapa hapa. Kwa hiyo nikapenda, nikasema ngoja nijiite Polite. Yeah.
Ndio kajiita Polite.
Yeah, Polite.
Na labda unaweza ukatuambia maana ya Polite?
Polite kama alivyoniletea jina, aliniletea na maana pia. Aliniambia kwanza unaweza ukasema polite. Sasa sisi kwa kutia ubora sana tukaona tutia polite. Polite inaonyesha mtu mwenye hekima zake, ambaye ana hekima ya ndo polite. Lakini ukisema polite ni jina ambalo tuliona tuibadilishe ili lete utamu, ladha fulani hivi ukitamka polite. Ina ladha fulani tofauti.
Yaani kitu kimoja kina mvuto.
Yeah. Yeah, kinavutia ya ukikitamka. Yeah.
Okay, ni vizuri. Na kwa sasa hivi unafanya kazi ya muziki wewe kama wewe unajibeba mwenyewe au bado unamenejiwa na wengine watu?
Nilikuwepo After All Brand. Sema kule tukawa tumeshindana kuhusiana na mikataba. Sasa hivi nikawa nimetoka, niko peke yangu, lakini sasa hivi nimeunda brand yangu ambayo ni official kabisa yangu kamili. Inaitwa The Masterfly Brands, ambayo ina vijana watatu, ambaye yupo Bajen Fox, yupo Genius na yupo One Page, ya wakiwa na CEO hapa Osama Bin Laden. Kwa hiyo nafikiri ni kazi wataziona wiki hii Jumamosi, tutaachia track hizi mbili, lakini ni audio. Watu wataziona huko mitandaoni YouTube. Yeah.
Kwa track kama na hizo na umeshiriki ndani yao au ni wenyewe tu kama wenyewe?
Ya, unajua brand ikishaanza hivi sasa hivi siwezi kuachia watoto tu waende, hapana. Inabidi nishiriki hata niweke kivesi au chorus. Nipo ndani mle Osama yumo.
Kwa watu ambao walikuwa wamesema Mr. Osama amepotea hivi, lazima watakusikia kwa kishindo kikubwa.
Amna, vijana waliongea kwamba nimepotea kwa maana nilienda kuchukua muda mrefu Dar es Salaam, na Dar es Salaam si kana kwamba nilienda kukaa tu na kula starehe, hapana. Nilienda kikazi kwa kutengeneza album na ngoma nyingi. Na ngoma nimefanya na Nay wa Mitego, sija release, na ngoma nimefanya na Kusa, sija release, na ngoma nimefanya na Beka Flavour, sija release. Maki ngoma nyingi, Amba Lulu sija release zote ngoma. Kwa hiyo sikwende eti kwamba niende kukaa. Na wasiseme kwamba nimepotea, nipo na moto lazima uwepo na watauona tu zaidi. Kwa hiyo vijana wajiandae, mimi nipo na crew hii inakuja The Masterfly Brands, waipokee mashabiki, wampokee Osama tena kama kawaida. Nafikiri Mungu atawezesha. Hakuna kupotea, moto ni ule ule.
Okay, labda kwa new band ambao umeileta wewe itakuwa na muonekano tofauti na bendi zingine zilizotangulia hapa au bado tu watatembea kwa miondoko kama ya ambayo ilipo?
Kila mtu ana sound yake, na kila mtu ana muono wake anavyoona. Lakini kuna wale ambao anaweza kaona vizuri lakini mbele ya watu wakaenda kuongea vibaya. Ameona kitu kizuri, amekisikia na amesema akiwa peke yake anasema kweli hapa kuna mziki. Lakini akiwa kwa watu anasema pale hamna mziki pale. Sijui unaelewa? Kwa hiyo nafikiri naamini 100% kwamba vijana watafanya vizuri.
Kwa sababu naamini track ambazo tumerekodi track 10 sasa hivi. Lakini wiki ndo tuna releases 2. Naamini vijana watapokelewa vizuri kwa sababu mziki ambao tunaoimba sisi au wanaoimba vijana ni tofauti sana. Ni tofauti na mziki wa hapa. Hapa si wamezoea tu na ngoroma. Sasa una ngoroma utasikilizwa na nani? Unaimba nyimbo za asili utasikilizwa na nani? Ndio, nyimbo za asili lazima uimbe, lakini angalia soko, teka soko. Je, nikienda town Mwanza nikimsikilizisha mtu, je, ataelewa ninavyoimba? Kwa hiyo hawa tunaimba mziki ambao ni Bongo Flava original. Kwa hiyo wataiona, wataipokea. Mungu atusaidie tuwe na uwezo, tuwe hai, wataona kila kitu.
Na kwa hao wengine ambao wanapiga ngoma hususa wanatumia lugha fulani ya kusema Ebembe to the world. Yeah, wewe kama wewe unawachukuliaje na unawaonaje?
Sitaki kukashifu, nataka niongee tu vizuri, vijana wajitume.
Ndio. Ndio.
Endapo ukiona nafasi kwamba umeshapata nafasi ya kusema kwamba nimetoa ngoma mbili zimehit, zimechukua nafasi, usiendelee kuwepo hapo tu kwa sababu tayari ushajulikana, si ndio? Kwa hiyo hebu toka kwanza kidogo, nenda hata Mwanza, ya Moshi huko, ya Singida, ukatengeneza hata business za kuonekana hata pia huko. So gangania hapa tu, unatoa ngoma hapa, mara uende hivi. Kwa sababu mimi nashauri vijana wasimbe mziki kwa ajili yetu kwamba nipate sifa, nipate ule demu, nipate hichi. Hapana, tufanye mziki wa biashara, tafute hela. Yule ni mdogo wangu, nampenda, namtakia mema popote alipo, anaelewa kwamba brother huwa ananishauri hichi, huwa ananiambia hichi. Kwa sababu hadi siku ya mwisho aliniletea kadi, sijui wana album, wana release.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni mdogo wangu, nampenda, namheshimu, anachokitengeneza anatengeneza kitu kizuri na imani atafika mbele, atafika mbali. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba uendelee kufanya mziki. Mimi si ukashifu, ni mziki mzuri na huko sawa, ni salama, kwa sababu mimi nikianza kukashifu wadogo zangu sasa hivi I make sense.
Yeah.
Inabidi niwaambie bana, fanyeni hivi ili tufike hapa.
Fike juu.
Yeye wafike juu. Sasa nikianza kukashifu bana, mnafanya vitu ambavyo vieleweki nyie, mnafeli. Sasa mambo gani haya? Inabidi tu niwape hongera, hapa badilisha kidogo, hapa badili, ili tuende mbali. Nawatakia mema sana wadogo zangu wale.
Yeah. Na hususa labda kwa wadogo zako hawa ambao unawaona wanaofanya kazi hapa nyumbani kwetu, ni sehemu gani ambao unaona wewe wenyewe wanafeli ambao unatamani labda kuwashauri pale waache yale mambo ambao wanafanya ambapo wanafeli, labda wakajiongoza na wenyewe kupitia kwako wakisikia hata kwenye interview hii?
Niongeze kitu kimoja kama kile ambacho niliongea awali. Mziki sasa hivi sio sifa, mziki sasa hivi ni biashara. Na endapo ukiona kwamba nimetoa track mbili zimehiti hapa nyumbani, kila mtu amenisikiliza, kila mtu nikipita hivi mtu ananifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kukaa pale ubanane na watu, hapana. Tengeneza mazingira ya kutoka hapa uende sehemu ukaendelee tena kufanya vitu vingine, ukajitafute sehemu.
Ukajifunze kutokana na wengine utakaokutana nao.
Ya kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nipo na brother Beka Flavour ananishauri, oh, dogo, mziki unawaga unafanywa hivi, mziki unawaga unafanywa hivi, unaweza ukaenda hapa ukafanya hichi. Sasa endapo na wenyewe wanafeli kwamba mtu amefanya na director nyimbo moja, kafanya naye nyimbo ya pili, mpaka nyimbo 10 anafanya na huyo director mmoja tu. I make sense, inabidi ugeuze mazingira. Ufanye hichi, sio unaelewa? Ufanye hichi, ufanye hichi. Kwa sababu mfano umegeuza director hapa, unapata vitu tofauti tofauti. Hata producer, endapo unafanya na producer tofauti tofauti, unapata ladha tofauti tofauti. Sasa wewe unaendelea tu unafanya na wale, sio vizuri. Endapo tubadilishe kidogo, nenda Dar es Salaam hata Mwanza. So Dar es Salaam tu, Mwanza, Arusha, yeah, kitu kama hicho, tunakuwa tunabadili mazingira. Na mziki tusimbe ule ule.
Ndio.
Mziki ambao umesikia hapa unafikiri tena ndo huu. Kwa sababu mimi kuna muda nilikuja nikachanganyikiwa kipindi natoka Dar es Salaam. Nasikia hii, mbona kama inafanana na hii? Mbona kama inafanana na hii? Unakuta hata 10 nyimbo zinafanana.
Ndio.
Wote wanaimba ile ile style moja. Tubadilike.
Yaani watu wanatembea kwenye
Yeah, muondoko mmoja. Tubadilike na zaidi tusimbe tu lugha yetu ya asili, hapana. Tuimbe hata Kiswahili. Kwa sababu unaweza ukaenda hata town hapo wapi watu ukaenda kumsikilizisha mtu bana. Unaimba lakini sielewi unaimba ni kitu gani. Unaona? Kwa hiyo in short tujaribu hata kuimba Kiswahili ili tufike mbali. Na washauri tuwe makini kwenye mziki. Mziki ni biashara sasa hivi, sio sifa.
Yeah. Labda kwenye pita pita zetu tulikutana na shabiki mmoja anasema tukiweza kuipata ngoma ya Avri na Upright ni ngoma ambayo itakuja kuiti sana hapa nyumbani kwetu, kwa sababu ni wote ambao wanafanya vitu ambavyo viko amazing. Labda kwa shabiki kama na wewe unamwambiaje wewe kama wewe?
Avri nafikiri tushafanya kazi ambayo inaitwa Polex.
Tulifanya video ilishutiwa na Raban, tulifanyia Rock City ambapo ni Mwanza.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo na alini approach akasema anataka kazi nyingine tufanye.
Yeah.
Nafikiri Mungu akisaidia tutatengeneza tena mazingira mengine.
Kwa God akibless mambo yanaenda sawa.
Of course, yeah. Na ni mtu ambaye kidogo talent yake ni original, anaimba kitu ambacho kinachoeleweka. Yeah, kwa hiyo Mungu amjalie, yeah, tutafanya kazi hivi karibuni pia, Mungu akisaidia.
Yeah. Yeah, watu kama watu wanavyohuwa wanawafuatilia labda kwenye ngoma zenu awali ambazo zilikuwa zinajulikana kutoka kwenye kundi ya New Light Band. Na New Light Band mlifanya kazi na wasanii hususan wengi pale, lakini watu walikuwa na sintofahamu moja wapo kati ya vitu ambavyo vimetokea pale, labda kwa kujikata watu kuwa kila mtu ameenda kuunda ya kwake nini na nini, shida hususan shida ilikuwa ni nini blaza?
Japokuwa sijaelewa lakini nitajibu. Ni kwamba nilikuwepo New Light, lakini kule New Light tulifanya kazi.
Ndio.
Unajua endapo mpo kwenye kundi, mtu akiwa amebatika kupata angalau ya kwenda sehemu au kupata management kidogo, usimwache, mwache aondoke.
Ndio.
Mafanikio ni tofauti tofauti, tusiendelee kuwa kwenye kundi. Hata mimi nawaambia vijana wangu sasa hivi tumeanza lebo. Endapo wewe umepata mtu ambaye umeona ati kwamba huyu atani manage mimi, ya niambie mimi.
List atanifikisha mbali.
Mimi nishafanya vitu vingi, niambie tu mimi, usiogope. Niambie brother, nimepata hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Basi mimi nitakaa na wewe chini, nitampigia manager, naambia bana, fanya misingi hii, peleke dogo aende hapa, peleke dogo mfikishe hapa, usimwangushe. Kwa sababu sasa hivi wanakuja management ambao ni fake. Itakwambia nataka ni approach tufanye kazi. Akikwambia hivyo, haya, unakuta na kutumia mfano. Wanatishika na hela sasa hivi 200,000 hiyo. Unachukua 200,000 zingine hizo hapo. Sasa unaona management ni hatari. Kumbe ya ukishatoa ngoma moja imekuwa hit, nyimbo ya pili anashindwa kufanya.
Mtwanga mama.
Mbona mimi sipati chochote, natoa hela tu, anashindwa. Sasa inabidi waje vijana endapo wapo kwenye group, endapo wakipata management wao wanaongea, wasio na wasiwasi. Kama New Light, sitaki kuzungumza sana kuhusiana na New Light, lakini ni kama hivi hivi tu. Mtu anaondoka, amepata management kaondoka, amepata hivi hivyo ya.
Yeah, kwa maana New Light kwa sasa hivi haisikiki, labda ishavunjika, huwa haipo tena kabisa.
Yeah. New Light kuna uongozi wake ambao wapo, siwezi kuongea, ndio maana sitaki kuongelea sana New Light. Wapo na uongozi wao na wapo na uongozi. Cha msingi ni kwamba mimi hapa sasa hivi nipo peke yangu, nafanya kazi peke yangu, nina meneja lakini sina boss.
Ndio. Una manager, una boss.
Sio, nielewa? Kuna utofauti wa meneja na boss. Watu wanashindwa kuelewa. Boss ndo anatoa hela, meneja ni mtu wa michongo. Nafanya hichi, nafanya hichi, nafanya hichi. Kwa hiyo sasa hivi mimi na meneja, naweza kusema boss ni mimi peke yangu.
Kwa bosi ni wewe mwenyewe.
Mimi ndo natolea hela, nafanya hichi, namwambia meneja tufanye hichi, tufanye hichi. Kama naendesha madogo yote mpaka nimefungua kundi sasa hivi. Huwezi kuamini, najimanage mwenyewe, najiendesha mwenyewe tu.
Ya, labda kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi hapa nyumbani huwa wanakuwa wanashindwa kupata connection za nje labda na wasanii wengine, hususa kusema labda nikitaka connection ya msanii fulani anagharimu hela nyingi sana, yani nini sijui, wana mizunguko mingi sana, yani ili ufike kupiga naye ngoma inaomba changamoto nyingi sana. Sijui hususa kwa wewe labda unaweza kuwashauri vipi?
Sio changamoto kwa sababu mimi sasa hivi ni burudani tu. Nikisema burudani ina maana hamna chochote kile kinachofeli. Sasa hivi Maiji Kayumba, wakina Beka Flavour, wakina Kusa, maki muda wote ule. Kama wewe ukija kwangu tukielewana vizuri, usinizungushe. Mimi nakupeleka sasa hivi unaenda kufanya kazi vizuri na unarudi salama tu, fresh, na una shoot fresh. Kwa hiyo haina issue, kwanza uwe na pesa na connection. Heshima ni kitu cha msingi sana katika maisha. Endapo una heshima yako na ukiona tu kwamba una hela yako, tunaondoka, tunaenda kufanya kazi vizuri. Endapo wanakuzungusha wewe, hauna akili. Hauna akili ya mziki. Unazungushwa kutokana na wewe kwanza una busara. Hicho kipo. Ndio wasisemi kwamba kuna mizunguko sana. Inabidi uwe na mpunga kwa sababu sasa hivi wenyewe wanafanya muziki ni biashara. So kama huku unakuja tu tufanye kazi, haiwezekani. Ukiwa na hela mambo yanaenda.
Okay. Labda tuseme kwa sababu ushawazoea, na ni kipi ambacho ulijifunza kutokana na wenyewe?
Nimejifunza vitu vingi sana, ndio maana nilienda nikatengeneza nyimbo nyingi sana na wasanii. Sijatoa nyimbo hata moja kwa sababu natengeneza biashara nzuri. Nilienda Dar es Salaam nikawa nimetengeneza album.
Nyimbo nyingi. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti ambao labda unaweza kuwepo sasa hivi nikienda, kwa sababu siwezi kutoa nyimbo tu kienda kuharibika. Sasa hivi unaweza kutoa nyimbo, mfano umeenda kumlipa msanii tuseme milioni 1, umemlipa 1 million. Sasa wewe unakuja tu una release mziki tu YouTube, puff, huo watu wanaanza kuona. Huingizi hata shilingi 10. Sasa maana gani? Inabidi uangalie mazingira, huu mziki wangu nikiutoa hivi nitafaidika hapa. So nielewa kuona yaandalia mazingira, watu wataona tu. Ni bomu.
Ndio.
Ni bomu mwanangu. Watu wataona.
Watu watakuja kuona tu ni bomu.
Ya, watu wataona. Msitaki kuongea mengi sana lakini watu wataona.
Labda kwako wewe kwa mara yako ya kwanza ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza ilinichukua muda ya, lakini mara ya kwanza si kana kwamba ilichukua sana muda kivile, kwa sababu niliongea na producer anaitwa Mafia. Mafia producer wake Kayumba yule ndo alikuwa rafiki yangu sana. Tukaenda pale nikamwambia, oya, kuna beat fulani naomba unipigie, afu hii beat inabidi akae Kayumba. Akasema ah, fresh, sio mbaya. Kweli nilivyopiga hiyo beat usiku kama mida saa 4 hivi akamcheki. Katokea, tunaingia studio, kasikia sound yangu ambayo nimeingiza, akasema da, hapa kunatoka track kali. Ngoja niweke verse. Sikuamini, kaweka verse, watu kala pale, baadaye tena kamalizia kila kitu. Haya, kesho yake tukafanya mixing. Tukaanza kuandalia maandalizi ya kutoa wimbo.
Na mambo yakakaa sawa.
Fresh mwanangu.
Labda hususan tuseme kwa maproducer wetu hapa nyumbani, labda ni yupi ambao unaona ni mkali zaidi?
Nisidanganye, mimi sijafanya sana na maproducer hapa.
Yeah.
Wakiwa wengi ni wawili tu.
Ndiyo.
Zamani nilikuwa nafanya na Source ya na D-Love, lakini sasa hivi kumekuja maproducer wengi wapya sana.
Yeah. Yeah.
Wapya wengi sana. Hata kama nilivyowaambia wasanii wamekuwa wengi sana wapya. Sasa nifanya na D-Love, nifanya na Source. Sasa hivi kuna producer mmoja tu ambaye nimefanya naye track, anaitwa Tusei.
To see.
Tusei. Ndo ambaye nimefanya naye track tu. Kwa hiyo tumefanya Polex, tumefanya sijui nini hivyo ya.
Okay. Labda tungependa uachie mashabiki zetu ambao wanakufuatilia kwenye EPA TV neno hata moja kama usia.
Nawapenda EPA TV pia naipenda.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi tuendelee kufuatilia EPA TV na pia endelee kufuatilia APOLIGHT Thomas. Ya kuna track sasa hivi ipo kwenye channel yangu ni mpya ya APOLIGHT Thomas ambayo inaitwa Mke Wangu. Nimepost wimbo ambao unaitwa Mke Wangu.
Yeah.
Ya utausikia kule kwenye channel yangu. Ya nawapenda sana na Mungu awabariki. Tupo pamoja. Tuendelee kusupport huu muziki ili tufike mbali. Asante.
Okay. Naam, ndugu wapenzi watazamaji, so tulikuwa na kipindi chetu kitamu na imani tumesikia ni mengi ambayo yamejiri kwa siku ya leo na mmeenjoy sana. So tunaomba msikose kusubscribe, kulike, kushare na comment ili muwe wa kwanza kupata video zetu ambazo zinatoka kila siku ambazo zinavutia na zinafurahisha. So ni mengi ambayo mtajifunza kupitia EPA TV. Ukiwa nasi utaenjoy mengi. So big up sana. Nyuma ya kamera yupo director Carthage Creative.